Sisi kwa upande wa Ncard tuko vizuri na Simba na klabu ya Simba na tunashirikiana nao kwa pamoja na kwa karibu zaidi. Na kwa upande wetu, kama alivyotangulia kuzungumza afisa wa habari, tiketi tayari tumeshaziweka kwenye mfumo na zinapatikana katika maeneo yote ambayo yamewekwa, ambayo yatatangazwa hivi punde kwa upande wa kutoka katika page za Simba, mitandao ya simu yote, mabenki, mawakala wa Ncard pamoja na TTCL Shop Tanzania nzima. Ni matarajio yetu makubwa sana kwamba tiketi zitauzwa na zitamalizika siku mbili au siku moja kabla ya mchezo tarehe 20. Na kwa mantiki hiyo basi tumejipanga vizuri kwa kuweka wauzaji wetu kwenye klabu ya Simba ili sasa kurahisisha wale ambao watakuwa wanataka kununua tiketi kwa group ticket au tiketi moja moja binafsi. Na watu wetu hao watakuwa kuanzia leo muda huu tukitoka hapa mpaka saa 11 za jioni, na kuanzia kesho na kuendelea mpaka siku ya mechi itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hii ni kuwapa motivation ya wanashabiki kununua tiketi mapema na kusubiri kununua siku ya mechi. Tunahakikisha kwamba tumejipanga vizuri na hakutotokea changamoto ya aina yoyote kwa upande wa kununua tiketi na upande wa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi. Na pia kama itatokea changamoto yoyote, basi tunaomba washabiki wawasiliane na sisi direct katika ofisi zetu ambayo zipo opposite na ubalozi wa Ufaransa, na pia tutaweza kutoa namba zetu za customer care ambayo mshabiki anaweza kuipiga moja kwa moja na kuzungumza na maagent wetu na kuweza kutatuliwa changamoto yoyote ambayo atakuwa ameikuta. Tunawaomba washabiki wanunue tiketi katika mfumo halali ambao utatangazwa chini ya klabu ya Simba, na kama itatokea kwamba tutauza tiketi siku ya mechi, basi tiketi zitapatikana katika kituo cha Gwambina ambayo kutakuwa kuna wauzaji wetu kutoka Ncard na watakuwa wanauza kuanzia asubuhi mpaka muda wa mechi. Asanteni. Kiongozi, naomba nijieleze.
Asante jamani, na ndio.
Swali langu ni kwa dada Nasra. Kumekuwa na uuzwaji wa tiketi kwa groups, yani mfano kampuni au mtu anakuja ananunua tiketi kwa groups ambazo zipo kwenye mfumo, alafu sasa yeye anaenda kuuza kwa mtu mmoja mmoja, kitu ambacho kinaenda kupelekea msongamano nje, watu ndani wanakuwa wamejaa, lakini nje kunakuwa bado kuna mlolongo mkubwa wa watu kutaka kuingia ndani. Kwenye kuhakikisha hilo, kwenye kuuza tiketi za groups, mmejipangaje ili kudhibiti hilo?
Nilijibu. Katika tiketi za groups, tiketi za groups ambazo ziko halali ni zile ambazo zitakuwa ni chini ya klabu ya Simba. Kama alivyotangaza kaka yetu hapa Ahmed, tiketi za groups zinapatikana only kwa upande wa Simba Club. Kama kuna mtu yoyote ambaye atanunua kwenye mkono, yani hizo ndio tiketi ambazo tunazozungumza hapa kwamba ni watu waepuke kuzinunua. Mwananchi individual anunue tiketi kutoka kwa wakala au mitandao ya simu au benki. Unless iwe imetoka ofisini, nayo inatakiwa iwe imetoka kutoka kwenye club ya Simba ambayo imeihalalisha ile group ticket ambayo imenunuliwa. Ticket nyingine yoyote ikiwa nje ya hapo, maana ile ticket itakuwa sio halali.
La mwisho.